Japo wao waliingia bure, lakini sisi tukiingia wachache watatusema. Kwa hiyo na sisi wana Simba, kama hujanunua tiketi, nunua tiketi tuje tuujaze uwanja wetu. Lakini mimi naamini wana Simba wamenunua tiketi na uwanja utajaa. Sasa mapema sana, kuanzia saa 8 saa wengine wapo makanisani, kumbe nini unajua leo siku ya ibada leo.
Au mmeenda kanisani?
Watu wengine wameenda church kwa kufanya ibada kwa kina Kwani Musa kupata upako.
Haya.
Sasa sisi wazo upako, lazima tupate upako kwa ajili ya mechi, maana hii mechi hatuwezi kuidharau tukasema labda hatuwezi kutoka, lakini kitu kigumu Simba afungwe goli 4 au goli 5 hapa kwa Mkapa, hamna kitu, hamna.
Mmeenda kuchota. Sema wapinzani wamekasirika, wamekasirika vibaya mno.
Sio kwa Simba hii. Hii Simba besa sio ya kawaida. Hii Simba ni hatari sana. Leo ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji peke yake tuna wachezaji kama 8, yani safu ya ushambuliaji tu ya Simba 8.
8.
Yaani ukihesabu mmoja mmoja safu ya ushambuliaji ya Simba 8, na kila mchezaji kiwango chake kinafanana na mwenzake. Yaani sio mchezaji anaanza huyu yule au sijui huku nani, hataki kumsema vibaya Dube, hatuwezi kumsema si vibaya kwa kweli. Lakini huwezi kwa kumfananisha Dube na Selemani Mwalimu.
Kwa nini?
Hauwezi. Wewe useme kwa nini bwana?
Tofauti iko wapi?
Tofauti unaiona. Hebu tumuongelee labda Soa uone different between Selemani nani Dube pamoja na nani na Soa. Soa ukimwangalia ana kazi mbili akiwa anacheza uwanjani. Inawezekana kweli asifunge Soa, lakini kuna vitu anavifanya mwenyewe unaridhika unakaa jukwani. Kama juzi mliangalia mechi ya wiki iliyopita ile. Hakufunga goli, lakini kuna mambo kwa anafanya, ana pasi zake za visigino, anapiga cha ile kule. Imekutana na mtaalamu Kibdebisi.
Kama Dube si anazo hizi.
Ah, Dube wapi, hamna kitu. Dube alikuwa jana assist moja, bonge la assist. Mpaka mimi imeniuma. Mimi imeniuma, mimi si Simba. Jana imeniuma. Nikawa na laani kwa Dube hajafunga. Yaani ile assist kama mtu wa mpira wewe mwenyewe inakuuma kwa nini hajafunga.